Ya Yesu.
Kwa Mungu ina.
Mm.
Mimi namshukuru Mungu ameniponya.
Mm. Mm.
Ilikuwa siku ya Jumatano.
Ndio.
Mimi nafanya kazi Pangawe.
Mm.
Jumatano ilikuwa majira ya saa 8.
Mm.
Tuliitishwa foleni tukaenda. Kufika pale mkuu wa shule alisimama mbele akawa anatoa matangazo.
Mm. Mm.
Ghafla nikaanza kujisikia kichwa kinaniuma sana.
Mm.
Naona kizunguzungu pale mbele, yule mkuu wa shule anavyoongea naona kama wako wawili hivi.
Mm. Ndio.
Nikasema hiki ni nini? Maana sijawahi kutokewa na kitu kama hiko.
Mm. Mm.
Wenzangu tulikuwa tumefoleni kama hivi. Nikawa naambia wenzangu, jamani, najisikia vibaya sana.
Mm.
Yaani najisikia kizunguzungu. Ndo wakaniwahi, nikaletwa gari nikapelekwa hospitali.
Ndio. Mm. Mm.
Kufika kule nikafanyiwa vipimo vyote.
Mm.
Kuangalia sina ugonjwa wowote.
Mm.
Ikabidi wanirudishe nyumbani. Ndipo nikampigia simu nabii akaniombea.
Mm.
Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nimepona.
Mm. Piga Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu, asante kwa uponyaji, ukamtunze ukamlinde kwa jina la Yesu Kristo aneti. Neema yako kazini kwake ikazidi kuongezeka na kibali katika jina la Yesu. Amen. Ya Yesu.
Mimi namshukuru Mungu, nilikuwa napata shida sana kazini mwangu.
Mm. Mm.
Mara nilikuwa naumwa umwa, sijui naumwa nini.
Mm.
Lakini wiki hii Jumanne nilifika kwa baba na kweli Mungu amenisaidia.
Mm. Ndio.
Baada ya kwenda kazini, ile hali ikawa imeondoka.
Mm.
Nilichoona kule kazini, kuna jengo moja la wagonjwa.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi ni muuguzi.
Mm.
Hasa siku moja huku nyuma, lakini kama hata karibu mwaka unaishi, nilitaka kudondoka kwenye ule mlango nikiwa naingia.
Ndio. Mm. Ulitaka kudondoka. Ndio.
Niliteleza, na Mungu akanisaidia sikuumia.
Mm. Mm.
Lakini baada ya kuja hapa kwako, nikaenda kazini.
Ndio. Mm.
Lile jengo lile lile nitaka kudondoka, nikakuta ndege watatu wamekufa, wamedondoka, wamekufa pale pale nikiwa napita kwenye ile njia.
Mm. Pale pale. Mm.
Baada ya hapo nikarudi nyumbani, nalala, naamka asubuhi, pale nje nikamkuta kunguru amekufa mweusi.
Mm. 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 Baada tu ya kutoka huko kwenye maombi.
Baada ya kutoka kwenye haya maombi.
Ndio.
Na kile kitu kilikuwa kinanisumbua mgongoni, kikawa kilishatoweka toka nitoke kwenye maombi.
Mm.
Na sasa hivi nalala vizuri, namshukuru Mungu.
Ndio.
Asante.
Piga Bwana Yesu makofi.